Yako. Bro, kitu ya kwanza kuwa naanza jikazo kuwa nasoma malivre, unasikia? Itika pesa yako kunayo idépense kusoma malivre, ili itakusaidia sana mu maisha yako. Tie mwakili niko kwambia juu mi kwangu mi nishona balimu wa kwanza bote biko mu malivre, unasikia? Na kitu kimoya ujue, livre inakusaidia, vitabu vinakusaidia, unasikia? Kwanza kupunguza kwanza stress, kwanza akili inakusaidia usikuwe mtu wa kuwazawaza vya mingi sana. Ile kwanza ni njo mi kwanza épreuve ya kwanza mi nilikia jua. Na ingine kitu, vitabu inakupatia mainformation zenye na uzunguruke mwenu pale kwa babako iko, mamako iko, bakakako, dadako, ko mainformation za bata kupatiako tenda ku television, nda angalia television, zile mainformation utazipataka miziko mbitabu. Hii vitabu yoko na byoko na zarau, unasikia? Njo binaweka information zote hapa chini ya juu. Iko sagisi bato bangejidonaka kusoma Biblia na inge ilikuwa grâce ya evangelisation, pardon kusema vile juu inanikoroga pale, unasikia? Kama batu ba mingi abajua hata maneno ya Mungu, mais kupitia Roho Mtakatifu si watu uko nasoma Biblia iko nasaidia watu wa mingi hata banajua maneno ya Mungu gisi inaandikiwa. Na Mungu abariki wapastere wote, abariki watumishi ya Mungu. Na kitu kingine tafuta kuambia, usibakilie tu kwanza ku Biblia nayo, tafuta ingine connaissance kupitia kuhusu ekonomia, pesa, kuhusu pays, kuhusu dunia, ile itakuwa nakusaidia bro. Utakia jikutana kwa information za mingi zoshajua zenye atoshajua vitu vitakuwa hata mu 2030 na uko sasa mu 2026, uko sasa mu 2025. Vitabu ya mingi sasa sikutane hii nani Think and Grow Rich, kitabu yenye nani aliandikaka Napoleon Hill, alikiandikaka mu 1939. Mimi nakwambia vyote vyalisemaka leo watu wanaviishi. Think Rich Dad and Poor Dad yenye nani aliandika nani Robert Kiyosaki aliandika 1997 jua ipublie 1996 97 jua ipublie, lakini ukiangalia leo ile kitabu iko paka sai leo, na ile kitabu inasaidia watu wa mingi, niisha créer ba millionnaire na ba millionnaire. Haiko sasa kucréer sasa unakuwa kuko watu wenye kupitia ile kitabu unasoma unaanza jua gisi ya kuongoza pesa yako, gisi ya kujiongoza. Niko na ingine kitabu hata ya Robert Kiyosaki, Why Rich Are Getting Richer. Unasikia? Kwa nini watajiri wanaendelea kuwa watajiri? Unasikia? Ile neno inanifunza gisi pesa yako tuko napata ile 10,000 yako wapata, ujue gisi ya kuitumikisha. Unajua mwa hii dunia gisi uko pale vile kwenye huko, kama hauna akili ya kuongoza pesa, akili ya kujua zijiongoza, dunia influence ya watu itakubeba. Unasikia? Na kitu ya kwanza ujue, balimu bakubwa bote biko mabitabu. Nipenda leo niongelee juu ya kitabu, nikukumbushe kama utacha utakuwa nasoma bo shangale vitu vitenda kutokea, utenda tu na shangala tu eh. Mais kama ushasoma kitu kibaya kutokea utajua maana mimi ndio erreur yangu, jua siku apply vile vyote vile nilisoma, juu erreur sinifikie. Mais kama ukusoma itakufikia, unasema oh, ndio naanza la Mungu we, batu wanatonelea vitu viko hivi yote ba bongo ni kwa juu aujidone kusavoir. Ndio wana Biblia inasema pana yote uko naye juu kuwe na understanding, sacrifice yote uko nayo juu kuwe na understanding, ile itakusaidia maisha yako. Ni message nimeona, siwezi lala na siwezi tembea, il faut niipase na niendelea kuirudilia. Ndio maana naanza kugusia kila siku, ukiona misemo mimi nakwambia nigusiaka mu livre just kudanganya vyote wanadamu tunaishi hapa bishaka kuwa tayari, bishaka kuwa na bya 2000 sa watu waisha biandika. Sasa we peke ndio utajiepusha nayo, na ni choix yako kisi unataka we ndio kiongozi wa maisha yako, kisi unataka kuishi na ndio kisi utaishi, kisi unataka ukue na ndio kisi utakuwa. Maisha inaendelea mbele na Mungu atubariki. Peace. Tukutane tena magrabo.